Naonea huruma sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito sana kwa wanajangwani. Na hivi vinavyoendelea sasa hizi na bado. Hii ndo kwanza gia namba 1 hii. Hatujakanyaga kwenye namba 4. Kazi wanayo.
Bado namba 4, bado namba 2 hapo.
Kazi wanayo. Wahame kiwanja, wahame magorofa, watajua wao, lakini sisi tunao hawa. Christmas anaenda kula huko, muona hizi ndevu hizi za Father Christmas. Lakini hizi Gamondi hizi atakuwa anaziona kwenye mitandao ya kijamii. Watu tukila bata.
Na
Kwanza niondoe kauli yako ya kusema wachezaji wetu wengi sio wazoefu wa mashindano ya kimataifa na kukatalia. Wachezaji sio wazoefu wa mashindano ya kimataifa. Yusuf Kagoma, sawa, Valentine Mashaka, au ndio sio wazoefu kwenye mashindano ya kimataifa.
Debora Fernandes Mavambo hajawahi kushiriki.
Professional huyo. Professional huko walikotokea washawahi kushiriki mashindano makubwa.
Valentino no, Jean Charles Ahoua.
Hao ni professional wa mashindano ya kimataifa. Huwezi kumchukua mchezaji Afrika Magharibi akaja hapa akawa muuza miogo barabarani. Bwana, acha kuichezea klabu ya Simba. Ukizungumzia Simba umezungumzia madini ya Tanzanite. Naomba uyaheshimu bwana. Sio mwamba wa Lusaka tena, yeye mwamba kwenye vichaka.
Acha
Si anadhalilisha taifa huyo. Wenyewe kule wanalalamika saizi wa Zambia kwamba kashatudhalilisha.
kwamba sio Chama yule alikuwa Msimbazi.
Chama yuko kwenye benchi anasinzia, analala. Watu wanapiga chuma, yeye kalala. Yaani amekuwa mzee mpili. Maana mzee mpili ndio alilala pale, Kevin Kapumbu anaweka chuma pale kwenye siku ya mwananchi, mzee mpili anakoroma kule. Leo Chama anakoroma kwenye benchi. Aibu. Kwa hiyo mshina wa kwanza kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, Jean Charles Ahoua, muite Huha kama umeshindwa kuita majina. Jina maarufu. Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Sasa Huha.
Hebu rudia hilo jina Mnandi. Yes, bwana Mnandi, wa Angola tayari wapo kikangoni. Tarehe 27 inakaribia na huu ndo mwezi wa michuano ya kimataifa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unalionaje hilo?
Binafsi wazee wa kazi tumerudi kazini na hizi ndo kazi zetu. Umeona bwana, kazi ngumu tupe sisi, ndio wenye kazi zetu. Kwa hiyo muda umefika, tunataka tuende tukafanye zile ambazo tulikuwa tunaendeleza kuzifanya misimu minne iliyopita. Tunaendelea kuzifanya. Kwa hiyo hao Bravo wameingia kikangoni, wasubiri muda ufike, tuchechee kuni, waendelee kukaangwa, waive, tumalize shughuli yao.
Lakini wana maajabu, wamewatoa vigogo.
Kigogo gani wanamtoa?
Bana, si Costa.
Sasa Coast kigogo. Yaani Coast unamzungumzia miaka 80 iliyopita. Eh? Coast ni vikundi fulani tu kwa ajili ya kutusherehesha sisi kufanya mambo yetu kimataifa. Yaani na wao wamo kwenye watu na wao lazima wawemo.
Wawemo.
Sasa Coast tutawasababia na Simba. Au bwaga bwaga wenyewe wanasikiliza milio tu sasa hizi. Au bwaga bwaga Giant kubeba kombe mara nyingi kwenye nchi hii kuliko timu nyingine.
Acha.
Wanasikiliza milio tu klabu bingwa. Sasa wanazungumzia Coast.
Milio gani wanasikilizia Mnandi?
Eh? Milio kujusi, milio ya klabu bingwa.
Ndio.
Sawa, wamepiga kelele wao wako juu kimataifa bora na nini, mwisho siku wameambulia kuvaa mikufu ile pale, wamepeleka mpaka Ikulu. Ile ndio faida yao, lakini msimu huu ndio mwaka wao baada walivyobeba ramani ya Afrika. Sababu je, bara la Afrika wamelibeba wao mabegani mwao. Sawa, wamebeba kabisa bara la Afrika. Msimu huu wanarudia tena walichokifanya 2016, 2017 kuburuza mkia. Msimu huu wanaburuza mkia wa klabu bingwa. 16, 17 waliburuza mkia wa shirikisho. Msimu huu wanaburuza mkia wa klabu bingwa.
Acha bana.
Mimi ndo nakwambia. Kwa hivi vinavyoendelea Mateja FC, kule hakuna mateja kule. Yaani mpaka ujidunge ndio uende kwenda kutafuta ugali. Sasa hiyo timu hiyo shughuli ishaisha.
Kwani hao mateja?
Mateja siku hizi tushawastukia mpaka wajidunge ndio watoke nyumbani kwenda kutafuta ugali.
Bana.
Sasa kuna nini? Maisha hawana hao, au shughuli ishakuwa mbaya kwao. Kwa hiyo nakwambia mwaka huu wanaenda kuburuza kila la klabu bingwa. Hao wanaenda kuburuza kila klabu bingwa. Vile vile walivyobeba logo ile. Sisi Young African, maana yake vijana wa Afrika wanaenda kuburuza kia la Afrika. Na mimi ndo nakwambia mwaka huu utakuja kunitafuta. Wanaburuza kia la Afrika. Kilichowakuta kipindi kile mwaka 98 tuliowazima wachezaji watatu kinaenda kuwakuta msimu huu.
Bana Mnandi, turudi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ambavyo wachezaji uliokuwa nao wengi hawana uzoefu wa michuano ya kimataifa. Ukiwatoa kina Chef Fondo, akina Aishi, akina Zimbwe, akina Kapombe, lakini wengi hawajashiriki michuano hii kwa muda mrefu na au hawajawahi kabisa kushiriki. Ili labda haliwapi hofu kuelekea hatua hii ya makundi ambayo si mchekea kama hatua ambazo zimepita.
Kwanza niondoe kauli yako ya kusema wachezaji wetu wengi sio wazoefu wa mashindano ya kimataifa na kukatalia. Wachezaji sio wazoefu wa mashindano ya kimataifa. Yusuf Kagoma, sawa, Valentine Mashaka, au ndio sio wazoefu kwenye mashindano ya kimataifa.
Debora Fernandes Mavambo hajawahi kushiriki.
Professional huyo. Professional huko walikotokea washawahi kushiriki mashindano makubwa.
Valentino no, Jean Charles Ahoua.
Hao ni professional wa mashindano ya kimataifa. Huwezi kumchukua mchezaji Afrika Magharibi akaja hapa akawa muuza miogo barabarani. Bwana, acha kuichezea klabu ya Simba. Ukizungumzia Simba umezungumzia madini ya Tanzanite. Naomba uyaheshimu bwana.
Acha bwana.
Yaani ukivaa tu jezi ya Simba maana umevaa madini ya Tanzanite. Dunia nzima hakuna yako Tanzania tu. Kwa hiyo naomba uiheshimu Simba.
Acha.
Wachezaji ambao hawajawahi kushiriki mashindano ya kimataifa. Niambie bwana, Valentine Mashaka, Yusuf Kagoma, sawa, Nordin Barua, hao ndio wa kuwazungumzia. Sio, umenielewa? Hao ndio wa kuzungumzia, lakini sio huyo. Kwa sababu hata Chasambi kashashiriki. Wanataka kuzungumza nini? Kwa hiyo binafsi zungumza kwamba wenye kazi zao wamerudi kazini. Labda zungumze upande wa pili huko. Wachezaji unaenda kuchukua majalalani huko unasema kuna wachezaji huko.
Bana.
Wewe mpaka leo goli mtu hana, eti kwenye mechi 10 ana assist moja. Yaani striker hapo ana assist moja. Kazi ya striker kazi yake kufunga, afu kufunga afunge anatoa assist. Tena moja mechi 10. Sasa huyo mchezaji.
Kwa hiyo wewe imani yako kwa kina Jean Charles Ahoua, Debora Fernandes Mavambo, Awesu, Ali Awesu wanaweza kuleta kombe la shirikisho Tanzania?
Kwanza huyo Ahoua nimekwambiaje siku ile? Ita Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Mwenye uraia pacha. Mama kule alikotoka vile Coast, baba Uchina. Si umenielewa? Huyo ni raia pacha. Mamake yuko Afrika, babake yuko wapi? Yuko China. Kwa hiyo Mchina wa kwanza kucheza kwenye ardhi ya Tanzania, Jean Charles Ahoua, muite Hu Ha kama umeshindwa kuita hayo majina. Jina maarufu. Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Sasa Hu Ha Kichina hiyo.
Hebu rudia hilo jina Mnandi.
Kama umeshindwa kuita Jean Charles Ahoua, ita Kichina.
Maana yake
Wenyewe wa China wanajua. Wenyewe wanajua maana yake nini. Kwa hiyo binafsi tuzungumze uhalisia.
ndio
Ukizungumzia Simba, umezungumzia icon ya Afrika. Yaani ukizungumzia Simba, sio wao wanajizungumzia kutafuta sifa za kulazimishwa ndio kama hizi zinazowatokea sasa. Kwani sisi wote tungejua kama wao mateja? Kama wangeenda kwenye njia iliyokuwa sahihi tungewajua kama mateja. Lakini sisi hivi tunawajua kama mateja. Wamemchukua mchezaji wetu Mwamba wa Lusaka, sasa hivi kawa mwamba kwenye vichaka huko. Kazi yake kujificha. Sio mwamba wa Lusaka tena, yeye mwamba kwenye vichaka. Sasa anadhalilisha taifa huyo. Wenyewe kule wanalalamika sasa hizi wa Zambia kwamba kashatudhalilisha.
kwamba sio Chama yule alikuwa Msimbazi
Chama yuko kwenye benchi anasinzia, analala. Watu wanapiga chuma, yeye kalala. Yaani amekuwa mzee mpili. Maana mzee mpili ndio alilala pale, Kevin Kapumbu anaweka chuma pale kwenye siku ya mwananchi, mzee mpili anakoroma kule. Leo Chama anakoroma kwenye benchi. Aibu. Wanamdhalilisha. Na sisi tulimwambia hapo Kigoma mwisho wa reli, yeye alibisha. Hakuna reli nyingine, labda uvuke pale ziwa uende Burundi. Kwa hiyo sasa Chama kafika Kigoma mwisho wa reli.
ameisha. Acha bwana.
Akashaisha, shughuli yake imeisha. Sasa mpaka sasa ana jambo gani? Anaimbwa kule. Saizi anaimbwa kwamba Chama mtu wa kulala lala tu. Huyo mwingine ndo kabisa yuko kwenye makasino na mimama mikubwa mikubwa huko, anavuta shisha. Yaani kama kijiwe cha wauni tu. Sasa zikiwa kuwa hivyo, mchezaji professional kweli ametoka taifa kubwa kwenye mpira, wanamdhalilisha. Mchezaji kutoka Burkina Faso anakuwa vile kweli?
Si maisha nje ya uwanja Mnandi, maisha nje ya uwanja bwana.
Bwana, ile mimi inaniuma sana. Inaniuma sana.
Umeumia kama mwana Simba.
Yaani inaniuma sana kwa sababu wachezaji wazuri wanaenda kuwaharibu. Wachezaji wazuri wanaenda kuwawashia moto wa kuni, muda wote wana moshi wa mpingo, muda wote wanabadilika rangi tu, wananuka moshi wa mpingo. Wewe unafikiri watakosa kulala? Wewe unakaa bwawani pale kwenye carbon dioxide, utakuwa mchezaji atakuwa na akili kwa sawa sawa? Yaani hewa ambayo anavuta ana nini, anapumua binadamu.
Kwa hiyo hawana akili.
Naomba nisikilize. Hewa ambayo anapumua mwanadamu inatakiwa ivutwe na mimea. Sasa leo hii hewa ile wanavuta wanadamu wenzetu wanakuwa na hali gani? Kwa hiyo oxygen iko Msimbazi, carbon dioxide iko Jangwani. Wewe unafikiri watakuwa ndio maana kila siku wanadungwa sindano kwa sababu wana kemikali kibao zinawaasili kwenye miili yao. Mimi nawaonea huruma sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mzito sana kwa wanajangwani. Na hivi vinavyoendelea sasa hizi na bado. Hii ndio kwanza gia namba 1 hii. Hatujakanyaga kwenye namba 4. Kazi wanayo.
Bado namba 4, bado namba 2 hapo.
Kazi wanayo. Wahame kiwanja, wahame magorofa, watajua wao, lakini sisi tunao hawa.
Bana.
Yaani mwaka wao sisi tunao. Na ndio maana nimekwambia kimataifa, mwaka huu ndio mwaka wao wa kurudia pale walikoishia 2016 2017. Waliburuza kia lile la shirikisho. Mwaka huu wataburuza kia la klabu bingwa. Kwa sababu hawajawahi kucheza klabu bingwa makundi kipindi hiki cha karibuni. Toka mwaka 98, zaidi ya miaka 25 ndio wamerudi tena msimu huu. Lakini wamerudi kwa sababu watu wazee wa dunga dunga wamefanikiwa. Wamefika robo finali, lakini mwaka huu hii makundi ndio mwisho wao na wanaburuza lile kia. Na waona kabisa. Hivi kama wale walimanyuki wale wamekaa nyuma golini kwao walimanyuki, lakini wamekuweka chuma tatu. Jiulize Al Hilal, kuna kina Pokuu kule, wana balaa, wana hatari.
Seje Poku mlimshindwa huyo.
Kuna ule mwamba aliowaweka chuma hapa, kaweka yule lasti yule kafunga nywele zake nyuma huko. Sawa?
Atamani huyo.
Usiache Maloni Fondo. Oh, kuna mwamba na hatari huko kule Al Hilal, alafu kuna mtu anaitwa Ibenge. Unamjua Ibenge vizuri? Ibenge anawaulize Simba, Ibenge anakwambia.
Mwana Simba mnamjua huyo.
Ibenge yeye anatujua sisi tunamjua. Alilia pale Benjamin Mkapa. Katupiga chuma tano pale Kongo.
Ndio.
Lakini alipokuja Benjamin Mkapa, sisi ndio ilikuwa daraja letu la kwenda robo finali. Sisi AS Vita tulipita kwenye mgongoni kwao mara hizi mara mbili tunaenda robo finali. Msimu wa kwanza tukapiga chuma 2-1 pale. Simba kafunga goli 4, yeye kafunga goli 7, afu Simba yule robo finali, yeye yule anarudi nyumbani kwake. Sawa, alilia pale Ibenge. Kwa mara ya pili tumempiga home, tumempiga away. Yaani tumempiga kule kule kwao chuma moja kule ya Mugalu.
Kope Mushimba.
Mugalu kawaweka kule kwa tuta. Tukaja hapa tukawapiga goli 4-1. Yaani tunaenda robo finali kibabe, goli 4-1. Jumla maana tumewapiga goli 5-1. Ibenge anatimuliwa. Ndio huyo anaenda Al Hilal. Kwa hiyo Ibenge anaijua vizuri Simba. Sasa tushafukuzisha makocha wengi sana. Juzi tu hapa tumemfukuzisha kocha wa nini? Wydad Casablanca. Namba 2 barani Afrika kwa ubora tumemfukuzisha sisi. Kaja akapigwa chuma 2 hapa na Somba Somba Onana.
Umesahau ya Ahli Tripoli, mwalimu baada ya kumtoa msimu umemfukuzisha pia na kukumbusha.
Ah, kumbe unanikumbusha tena hii ya sasa hivi. Kwa hiyo Simba sisi ndo kazi yetu kuwaondoa watu pale walipo, na ndio maana nakwambia huyu Miguel Gamondi wenyewe wamemuita master, walimu wa walimu. Sasa asubiri asiondoke, kituo kinachofuata hapo Benjamin Mkapa hapo wanakuruka mageti. Sasa hivi geti kuruka hamna geti kuu hapo Lupaso. Christmas anaenda kula huko, umeona hizi ndevu hizi za Father Christmas.
Lakini hizi Gamondi hizi atakuwa anaziona kwenye mitandao ya kijamii, watu tukila bata.